Kukufaulisha asubuhi wakachukua mwili wakazika. Sio, umenipata? Na ndio maana walimwengu wanaojua hayo mambo, ndio ile unasikia mtu anasema nadhani tulishazungumza hapo, kama sio mwaka juzi, kuna kipindi fulani, kuna dada mmoja tulikuwa naye hapa kwenye kipindi na wewe ulikuwepo, akauliza akasema, kwa hiyo mimi unaweza ukasema unaweza ukanijia usiku nikawa nimelala na wewe?
Mm.
Nikamwambia ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu walimwengu wanajua hizo kanuni.
Mm.
Wewe utashangaa kwa sababu hujui kanuni, lakini anayejua kanuni ashangai kwa sababu anajua I know kwamba naweza nikaconnect na wewe.
Mm.
Na hii kitu nimetrain watu wengi, naambia watu wengi kwamba ukiwa unamdai mtu usimfate asubuhi wala usimfate ofisini.
Fuata usiku.
Subiri saa 7 usiku, saa 8 zungumza naye.
Mbona kama kamfumo mbona kama kamfumo kazuri yako cha kujifunza.
Yaani mfumo wako utakuwa softly kuliko ambavyo ukimfuata physically. Kwa sababu watu wengi mifugo hawajui kwamba connection haianzii kwenye mwili. Tunaanzia kwenye higher self kurudi kwenye low self. Kwa unaanza kuconnect na mtu kwenye fikra kabla ya kuconnect kwenye mwili. Mwili kazi yake ni kureact. Sasa mtu aliyejiconnect haanzi na mwili, anaanza na haya uwezo wa juu. Ndio maana nasema mara nyingi upeo wa juu wa uelewa.
Mm.
Anaanza na uwezo wa juu wa mtu. Unaanza na ile being kabla hajaja kwenye physical kuwa human.
Mm.
Ndio maana inaitwa human being. Being ni kiumbe ambacho hakina mipaka. Kwa uende huko ambako hakuna mipaka kwanza udili na mtu ndio urudi kwenye human hapa kwenye physical reality.
Mm.
Sasa watu ambao wanajiconnect hawaishi kwenye physical boundaries. Sio, umenipata?
Mm.
Wanaishi kwenye mtiririko wa umeme wa ulimwengu. Kwa hiyo ndio maana kwenye maisha ni kujiconnect, sio kupambana.
Mm.
Na mtu ambaye anajiconnect, akijiconnect kitu anaona frequency hazishiki, anaachana na hiyo kitu, anaenda frequency ambazo zinashika. Ni kama radio.
Mm.
Kama nataka kutune radio 5, siwezi kufungulia nikaikuta, lazima ni search kwamba sasa nataka ni tune radio 5. Nikiwa nataka radio nyingine nitahama radio 5 niende radio nyingine. Ndivyo maisha yalivyo.
Mrindoko, sio kwamba napenda mambo ya kijinga, lakini naomba nirudi nyuma kidogo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa mtu kujiconnect na akaenda kufanya mapenzi na mtu usiku pasi na ridhaa yake.
Inawezekana.
Kwa hiyo wale ambao wanatuambia kwamba amelala akawa anaota anafanya mahusiano na akajikuta amechafuka, sio majini mahaba, isipokuwa ni
Sasa ngoja hapo nikueleweshe. Hapo tena umeuliza swali zuri sana ambalo linasumbua watu wengi, na nimesikia watu wanadanganya watu sana kwenye hiyo sehemu.
mm,
Sana nimesikia. Yaani nimesikia sana. Sasa watu hawajui, a mind think through pictures. Akili ya mwanadamu inafanya kazi kwa kutumia picture. Ushanipata?
mm,
Ndio maana mzazi unapokuwa na watoto wadogo hautakiwi kuexpose kwenye picha, either ni TV au picha zozote ambazo zinapita kwenye macho, kwa sababu unaua imagination yao.
mm,
Sio kama unanipata vizuri?
mm,
Na hata nyumbani picha unazoweka zinatakiwa ziwe picha ambazo zinajenga akili ya mtoto. This is psychology. Sasa watu wa kawaida kwa sababu hawajui, wanaona it's normal mtoto kuangalia TV. Kama it's normal mtoto kuangalia TV, kwa nini BASATA wanazuia? Sasa hivi unaona wanatoa categories kwamba video hii inafaa kuangaliwa na watu wa umri huu.
mm,
Kwa nini wanatoa? Kwa nini hamuhoji? Ni kwa sababu a mind in psychology, a mind thinks through pictures. Na ndio maana vitabu vya dini zote stories zikatengenezwa imagination, imagery, ili ziweze kukukaa kwenye akili. Kama kitu ni plain kwenye akili ya mtu wa kawaida haiwezi kukaa. Sio, umenipata?
mm,
Sasa watu wengi wanaoota kuna vitu viwili. Kuna kukumbuka alafu kuna kuota. Huwezi ukasema unaota unafanya mapenzi, wewe unakumbuka. Ni akili yako inatengeneza pictures yenyewe.
mm,
Na akili inapokuwa inatengeneza pictures, kama zile pictures zimejaa low key emotions, yani hisia za chini, ile energy inaenda sehemu ya chini ya mwili. Inapoenda sehemu ya chini ya mwili, hizi sehemu wanaita chakra, kunakuwa na contraction hapa kwenye mji hapa.
mm,
Ndio mtu anajisikia kwamba nimefanya mapenzi na mtu, wala sio jini mahaba.
mm.
Umenipata? That's in deep psychology. Sasa kwa mtu wa kawaida kumuelezea kidogo inakuwa ngumu, lakini that's a reality.
Kuna
Kwamba akili yako inazalisha picha, sehemu yako ya memory inazalisha hizo picha zinajirudia. Na feelings zako kama ziko kwenye negativity, negation. Watu wengi ambao wanaota ndoto hizo mara nyingi feelings zao ukizipima ziko kwenye negativity. Huwezi kuwa na positive feeling afu ukaota upuuzi hata siku moja.